Ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, uongozi wote wa Chama cha Mapinduzi kutoka taifa, lakini mkoa na wilaya hapa tulipo, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba, Waziri wa Fedha na Mipango wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jamali Kassim, Waziri wa Fedha wa Zanzibar, Waheshimiwa mawaziri mliopo kutoka Serikali ya Jamhuri ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar pamoja na manaibu waziri, Mheshimiwa Anthony Mtaka, mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Dodoma,
Anthony Mtaka, mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Dodoma, waheshimiwa wabunge, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi na wabunge wa Bunge la Afrika Mashariki mliopo, ndugu makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu mliopo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi mbalimbali katika itifaki zenu wa serikali mliopo hapa, wadau na washirika wa maendeleo mliopo, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wetu wa dini, machifu wenzangu, wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndugu zangu, baada ya shukrani za dhati kwa Mwenyezi Mungu, kwa upande wa tulilojia leo hapa, yote yameshasemwa ya mpango wa serikali wa kuinua uchumi na kukabiliana na janga la korona au Uviko 19.
Baada ya shukrani
Tayari yameelezwa vizuri na walionitangulia kusema. Kwa sababu hiyo nisingependa kuyarudia, lakini nieleze tu kile ambacho kitajielekeza kwenye hotuba yangu. Hotuba yangu itajielekeza kwa uchache, ingawa mdogo wangu Mrisho Mpoto alisema miezi 6 tu anataka kutuambia nini. Sasa huko ndo nakoelekea kuwaeleza yaliyotendeka kwa miezi 6, na baadaye nitarudi kwenye lililotuleta leo hapa. Kwanza kabisa nampongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango pamoja na wataalamu wote wa Wizara ya Fedha, SMT na SMZ kwa kuandaa mpango huu wa kuinua uchumi na kukabiliana na Uviko 19. Kama mlivyosikia, mpango huu wa mwaka mmoja una jumla thamani zimeshatajwa trilioni 3.62. Hivyo basi nitumie fursa hii kulishukuru sana Shirika la Fedha Duniani kwa kutunga mkono kutekeleza mpango huu na kutupatia mkopo wa masharti nafuu wa dola za Kimarekani 576 milioni, sawa na takriban shilingi trilioni 1.3 kwa ajili ya kutekeleza mpango huu. Na washukuru pia wadau wengine wote wa maendeleo wakiwemo serikali ya China, Benki ya Dunia na Umoja wa Ulaya kwa kuonesha nia ya kutunga mkono kutekeleza mpango huu. Yaani baada ya pesa hizi hawa pia tuko nao kwenye mazungumzo, wataingiza pia fedha tuende kwenye maeneo mengine au kukuza zaidi maeneo haya. Mpango huu aidha tunawakaribisha wadau wengine waungane nasi katika mpango huu. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama nilivyosema ni takriban miezi 6 sasa imepita tangu serikali ya awamu ya 6 ingie madarakani tarehe 19 Machi 2021. Miezi 6 hii haikuwa miepesi, maana kama mnavyofahamu awamu ya 6 iliingia madarakani katika mazingira ya kipekee sana kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wetu mpendwa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kwa sababu hiyo, ingawa mimi nilikuwa makamu wake wa rais na wengine tuliokuwepo serikalini, lakini ukweli ni kwamba hatukuwa tumejiandaa na lile.
Zaidi ya hapo, hayati Dr. John Pombe Magufuli alikuwa kiongozi mahiri na jasiri. Hivyo basi si rahisi kuvaa viatu vyake. Viatu vyake bado ni vikubwa kwangu. Kama hiyo haitoshi, mtakumbuka wakati nimekabidhiwa dhamana ya kuongoza taifa letu, wimbi la pili la korona nalo ndio lilikuwa limeanza kushika kasi. Hivyo hatukujua tuanzie wapi. Hii ndio sababu kwenye hotuba yangu ya kwanza niliyoitoa baada ya kuapishwa, niliwaomba na kuwashawishi sana Watanzania tuwe watulivu, tudumishe umoja na mshikamano na pia tuwe kitu kimoja. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana Watanzania wote kwa kunielewa na kuitika wito nilioutoa, na hatimaye tukaweza kuvuka salama kwenye kipindi kile kigumu, huku taifa letu likibaki salama na imara. Kwa hakika Watanzania tunao kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kujipongeza sisi wenyewe kwa kuvuka mtihani huu salama. Sio mataifa mengi yangeweza kuvuka jinsi tulivyovuka. Wapo wenzetu wengi ambao wangeshindwa na kuingia kwenye machafuko, lakini sisi tumeweza kushinda mtihani huu. Hivyo basi nawapongeza sana Watanzania wenzangu kwa utulivu tunaouonesha. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, kutokana na utulivu huo, umoja na mshikamano tuliouonesha, serikali imeweza kutimiza majukumu yake vizuri na kuweza kupata mafanikio mengi makubwa ambayo naomba nitumie fursa hii kuyataja kwa uchache. Kwanza ni swala la amani na usalama. Kama nilivyoshasema kwamba amani na usalama ndio msingi mkuu wa maendeleo ya taifa lolote, nasi tumefanikiwa kuenzi amani na usalama wetu nchini. Hivyo nafarijika kuona kuwa kwenye kipindi cha miezi 6 iliyopita tumeweza kudumisha amani na usalama. Hivyo basi ni vishukuru sana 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 vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kazi nzuri wanayoifanya. Aidha, nawashukuru Watanzania wote kwa kuendeleza utamaduni wetu wa kudumisha amani. Vile vile nawashukuru viongozi wetu wa dini kwa kuendelea kuliombea na kuliweka taifa letu mikononi kwa Mwenyezi Mungu. Nawashukuru sana viongozi wa dini. Mbali na kudumisha amani, tumeweza kulinda na kuimarisha muungano wetu adhimu. Kwenye kipindi kifupi cha miezi 6 tumeweza kutatua changamoto 11 za muungano, ikiwemo masuala ya usimamizi wa ukokotoaji na ukusanyaji wa kodi kwenye huduma za simu unaofanywa na Mamlaka ya Mapato Zanzibar, sheria ya uvuvi kwenye ukanda wa uchumi wa Bahari Kuu, pamoja na swala la ucheleweshaji wa mikataba mbalimbali ya miradi ya maendeleo. Kukuwa na ucheleweshaji mkubwa wa mradi wa barabara ya Chake Chake Wete, ujenzi wa hospitali ya Binguni na taasisi ya afya, na sasa mikataba hiyo inaendelea kufanyiwa kazi. Hakuna shaka kutatuliwa kero hizo kumeimarisha zaidi muungano wetu. Eneo jingine ambalo serikali imejitahidi kuelekeza nguvu kubwa kwenye miezi 6 iliyopita ni uchumi. Na katika hilo mtakumbuka katika hotuba yangu bungeni tarehe 22 Aprili 21 nilitaja baadhi ya hatua tulizopanga kuzichukua ili kukuza uchumi, ikiwemo kuhakikisha viashiria vyote vya uchumi jumla vinabaki kuwa imara, kutathmini mifumo, taratibu na viwango vya kodi, kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji, kuimarisha ukusanyaji wa mapato na kadhalika. Nafarijika kuona kuwa kwenye miezi 6 iliyopita tumetekeleza hayo yote. Mathalan, kuhusu usimamizi wa viashiria vya uchumi jumla, ukuaji wa pato la taifa kwenye robo ya pili ya mwaka huu kutoka Aprili mpaka Juni 2021, uchumi umeongezeka hadi kufikia asilimia 4.3 ukilinganisha na asilimia 4 kipindi kama hicho mwaka uliopita. Tumeweza pia kudhibiti mfumuko wa bei ambapo umeendelea kuwa na tarakimu moja. Katika kipindi cha mwezi Aprili hadi Septemba 2021, mfumuko wa bei ulikuwa kwa wastani wa asilimia 4. Hadi mwezi Agosti 2021, akiba ya fedha za kigeni ilifikia dola za Marekani bilioni 5.8 iliyotosheleza kuagiza bidhaa Za huduma nje kwa kipindi cha miezi 6 ikilinganishwa na akiba ya dola za Marekani bilioni 4.9 ambayo ilikuwa kipindi kilichopita, mwaka uliopita kipindi kama hiki. Halikadhalika, ukusanyaji wa mapato nao unakwenda vyema. Kuanzia mwezi Aprili hadi Septemba 21 tumekusanya shilingi trilioni 9 bilioni 905 na mapato yasiyokuwa ya kodi yalikuwa shilingi trilioni 1 bilioni 436, jumla shilingi trilioni 11 na bilioni 41. Tuliweza pia kufanikisha kupata mikopo ya masharti nafuu, mmoja wao ni huu ambao unazungumzwa hapa leo, yenye thamani ya shilingi trilioni 1 bilioni 447. Kati ya mapato hayo serikali iliweza kutoa kiasi cha shilingi trilioni 8 bilioni 243 kutekeleza miradi na shughuli mbalimbali za maendeleo ambazo baadhi nitazitaja muda mfupi ujao. Zaidi ya hapo, katika kipindi hicho tumetuliza kilio cha muda mrefu cha kufanya marejesho ya kodi la ongezeko la thamani, yani VAT refund, kiasi cha shilingi bilioni 451 na milioni 300. Vile vile tumeendelea kulipa madeni ya nje na ya ndani ya nchi yetu. Tumeweza kumalizia uhakiki wa madeni ya ndani yanayofikia shilingi bilioni 439 yanayotokana na madai ya watumishi, wazabuni wakubwa na wadogo, wakandarasi wakubwa, madeni ya huduma za umeme, maji na simu kwa taasisi za umma na madeni ya fidia na malipo ya bima za ajali. Madeni yote hayo yameanza kulipwa na mengine yanaendelea kulipwa katika kipindi hiki tunachoanza nacho cha pili cha miezi 6. Kazi ya uhakiki wa madeni yaliyobaki inaendelea. Kuhusu uboreshaji wa mazingira ya uwekezaji na biashara, hatua mbalimbali zimechukuliwa ikiwemo kuondoa urasimu kwenye utoaji wa vibali vya kazi, ambapo tumeanzisha mfumo wa kielektroniki au e-permit. Mfumo huu umepunguza siku za utoaji vibali kutoka siku 14 au zaidi za awali hadi siku 1 au 3 sasa hivi, endapo mwombaji atakuwa amekamilisha taratibu zote. Vile vile tumekamilisha mchakato wa kuunda dirisha moja la kielektroniki la uwekezaji, yani Electronic Single Window for Investment, kituo cha mawasiliano kuhusu masuala ya uwekezaji na pia kanzidata ya ardhi yenye ukubwa wa hekta 1.6 milioni. Tumeimarisha pia majadiliano na sekta binafsi ambapo tumefanya mkutano wa Baraza la Taifa la Biashara. Kutokana na hatua hizo tumeweza kusajili miradi yenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 3.5 ambayo inatarajia kuzalisha ajira 43,782 na hivyo kusaidia kupunguza tatizo la ajira nchini. Miradi 164 yenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 3 milioni 158 imesajiliwa na kituo cha uwekezaji na miradi 18 imesajiliwa na EPZA. Kwenye kipindi kama hicho mwaka uliopita ilisajiliwa miradi yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 647.43. Na kwa upande wa biashara, mauzo yetu ya bidhaa za nje katika kipindi cha Machi hadi Agosti 21 yameongezeka hadi kufikia dola za Kimarekani bilioni 3.4 kutoka dola za Kimarekani bilioni 2.4 kipindi kama hicho mwaka jana. Aidha, BRELA imetoa leseni za biashara 6,051. Hii inamaanisha ongezeko la biashara ndani ya nchi. Na wakati huo huo nchi yetu imeridhia mkataba wa kujiunga na eneo huru la biashara Afrika ambalo litaongezea soko kwa wafanyabiashara wetu. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, sambamba na kuimarisha usimamizi wa sekta za fedha na uchumi jumla, kuimarisha ukusanyaji wa mapato na kuboresha mazingira ya uwekezaji na biashara, kwenye miezi 6 iliyopita vile vile tumechukua hatua za kukuza na kuendeleza sekta zetu kuu za uchumi za uzalishaji ambazo ni kilimo, uvuvi, ufugaji, viwanda, madini na utalii. Kwa upande wa kilimo, tumefanya uhakiki wa mashamba yenye ukubwa wa hekta 237,941.9 Na kupima afya ya rutuba ya udongo. Tumeendeleza ujenzi wa vihenge vya kuhifadhia mazao na pia kukarabati na kuanza ujenzi wa skimu za umwagiliaji. Tulifanikiwa pia kudhibiti nzige waliovamia mikoa ya kaskazini mwa nchi yetu. Zaidi ya hapo, tuliweza kuanzisha masoko na kufungua vituo vya kuuza mazao nchini Kenya, Sudani ya Kusini, China, India, Ukraine, Umoja wa Ulaya, nchi za SADC na Saudi Arabia, ambapo Ghala la Taifa la Chakula NFRA na Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko zimepata shilingi bilioni 129. Aidha, kutokana na kuwepo kwa ziada ya mahindi tani 950,000, serikali ilitoa kiasi cha shilingi bilioni 100, bilioni 50 kwa NFRA na bilioni 50 kwa Bodi ya Mazao Mchanganyiko, na huu ulikuwa ni mkopo kutoka CRDB ili kuweza kununua mahindi kwa wakulima kwa bei nzuri. Kutoka bei ya shilingi 300 kwa kilo waliokuwa wakidhulumiwa, serikali imenunua kwa shilingi 500 kwa kilo na ununuzi unaendelea. Pamoja na mafanikio hayo, imejitokeza changamoto ya mbolea ambayo kwa kiasi kikubwa ilisababishwa na kushuka kwa uzalishaji wa bidhaa hiyo duniani kwa sababu ya Uviko 19. Serikali imejitahidi kuhakikisha mbolea inapatikana nchini. Hatua zinachukuliwa za kutafuta njia za unafuu wa bei ya mbolea. Habari njema ni kwamba kampuni ya Intracom Fertilizer Limited inajenga kiwanda, imeshaanza kujenga kiwanda cha mbolea hapa Dodoma, na hii itakuwa mkombozi wetu baadaye. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, kuhusu mifugo, viwanda vipya 6 vya kusindika maziwa vimekamilika, kikiwemo cha Dodoma Halisi. Kwa upande wa uvuvi, tumekamilisha kituo cha ukuzaji viumbe bahari, samaki, mwani, majongo ya bahari na kamba miti pale Kunduchi, na pia tumetenga takriban shilingi bilioni 50 ili kuanza ujenzi wa bandari ya uvuvi Kilwa Masoko mkoani Lindi. Kwenye viwanda, EPZA imetoa leseni kwa kampuni 18 na pia viwanda vidogo 374 vimeanzishwa. Aidha, mradi wa Industrial Trade and Logistics Center Kurasini nao pia umeanza. Kwa upande wa madini, katika kipindi cha Machi hadi Septemba 2021, jumla leseni 5126 zimetolewa ikilinganishwa na leseni 3195 kipindi kama hichi mwaka uliopita. Kati ya leseni hizo, 3 ni leseni za uchimbaji mkubwa, nazo ni ile leseni ya Nyanzaga kule Sengerema, Peak Resources Songwe na Tembo Nickel ambayo iko katika kukamilishwa na kutolewa. Leseni 1001 ni za uchimbaji mdogo. Jumla shilingi bilioni 336.5 zimekusanywa kutoka kwenye sekta ya madini. Aidha, tumekamilisha pia ujenzi wa kiwanda cha kisasa cha kusafisha dhahabu ambacho kitatumia kilo 480 kwa siku pale Mwanza na kufuta VAT kwa watu wote watakaoleta madini ya dhahabu nchini kwa ajili ya kuingia kwenye kiwanda hichi au viwanda vingine tutakavyovijenga. Kwa upande wa sekta ya utalii, sekta hii ilishuka kutokana na athari za Uviko 19. Juhudi zilizofanyika za kukabiliana na maradhi hayo zimezaa matunda na sasa idadi ya watalii wanaokuja nchini imeanza kuongezeka. Kuanzia mwezi Machi hadi Septemba 2021, jumla watalii 464,913 wametembelea nchi yetu. Na leo asubuhi alfajiri kuna ndege kubwa ambayo imetoka moja kwa moja Ufaransa, imetua pale Kia, halafu inakwenda Zanzibar ikiwa na watalii zaidi ya 190. Kwa mwenendo huu kuna uwezekano mkubwa tutavuka idadi ya watalii 620,867 waliokuja mwaka jana 2020. Lakini ili kukuza utalii nchini, nilianzisha mpango wa kuitangaza Tanzania kwa kuandaa kipindi cha Royal Tour kitakachotangaza vivutio vya utalii na fursa za kiuchumi zilizopo nchini kwetu. Nina imani kuwa kipindi hiki kitakapomalizika mapema mwakani kitawavutia sio tu watalii bali pia wawekezaji Na wafanyabiashara kutoka nje kuja kwetu Tanzania. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, niliwahi kusema kwamba miradi mikubwa ya kimkakati ni urithi tulioachiwa na rais wetu mpendwa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Ninafurahi kuwataarifu kuwa miradi yote aliyotuachia inaendelea kutekelezwa vizuri. Katika kipindi cha miezi 6 iliyopita, tumeendeleza ujenzi wa reli yetu ya kisasa kutoka Dar es Salaam Morogoro ambao umefikia 93% na Morogoro Makutupora ambao umefikia 70%. Aidha, tumeanza ujenzi wa kipande cha Mwanza Isaka ambapo kwa pamoja kiasi cha shilingi trilioni 1 bilioni 32 kimetumika. Kwa upande wa usafiri wa maji, mwezi Septemba 2021 tumekamilisha ujenzi wa gati 1 hadi 7 kwenye bandari ya Dar es Salaam na kazi ya kupanua, kuchimba na kuongeza kina imeanza mwezi Septemba mwaka huu. Ujenzi wa bandari kavu ya Kwala pale Ruvu umefikia 58% na ujenzi wa meli mpya kwenye ziwa Victoria umefikia 80.1%. Aidha, mwezi Juni 2021 serikali ilisaini mikataba mitano kwa ajili ya ukarabati wa meli ya mabehewa ya MV Umoja, ujenzi wa meli nyingine mpya ya kubebea mabehewa na mizigo kwenye ziwa Victoria, na pia meli mpya ya abiria na mizigo katika bahari ya Hindi na meli ya mizigo pamoja na ukarabati wa meli ya kubeba mafuta ya MT Sangara kwenye ziwa Tanganyika. Jumla meli 5 katika mkataba huo. Miradi hii yote ya ujenzi na ukarabati wa meli na thamani ya shilingi bilioni 317 milioni 484. Kuhusu usafiri wa anga, hivi majuzi mwezi Septemba tumesaini mkataba wa kuanza ujenzi wa uwanja wa ndege wa Msalato hapa Dodoma na upanuzi wa viwanja vingine ikiwemo Mtwara, Songea, Iringa unaendelea. Aidha, ndege 3 zilizonunuliwa na serikali zote zimewasili na hivyo kufikisha idadi ya ndege kuwa 11. Aidha, serikali imesaini mkataba wa ununuzi wa ndege nyingine 5, Dreamliner 1, Boeing 2, ndege ya mizigo 1 na ndege ndogo Bombardier Dash Q400 1, ambapo shilingi bilioni 596.3 zimetolewa. Kwa upande wa usafiri wa barabara, nyingi zinaendelea kujengwa sehemu mbalimbali nchini. Mathalani hapa Dodoma tumeanza ujenzi wa barabara ya mzunguko ya njia 4, hata ile barabara ya njia 8 Dar es Salaam ambayo iliripotiwa kusimama, nataka kuhakikishia inaendelea na iko kwenye hatua za mwisho za mabadiliko. Lakini tunakwenda na ujenzi pia wa njia 4 4 hapa Dodoma, kwa upande wa kwenda Singida, upande wa kwenda Iringa, upande wa kwenda Dar es Salaam na upande wa kwenda Arusha, tutakwenda kujenga njia 4 4. Tanzania oye! Ujenzi wa madaraja makubwa ya Kigongo Busisi, Salenda na Wami nao unaendelea vyema. Zaidi ya hapo, kupitia TARURA tumetumia shilingi bilioni 216 na milioni 39 kufanya matengenezo ya barabara vijijini ambazo nyingi ziliharibiwa na mvua msimu uliopita. Serikali imetoa shilingi bilioni 1.5 kwenye kila jimbo, pamoja na idhara aliyoitoa Mheshimiwa Spika, lakini tulitoa kwenye kila jimbo kwa ajili ya uwekaji wa lami angalau basi kwenye barabara za miji katika majimbo hayo. Kwa upande wa nishati, ujenzi wa bwawa la kuzalisha umeme la Mwalimu Nyerere umefikia 55.6%, ambapo shilingi bilioni 696.76 zimetumika kati ya mwezi Aprili hadi Septemba 2021. Tumetumia pia shilingi bilioni 112.9 kwa ajili ya kujenga njia ya kusafirisha umeme kutoka bwawa hilo kwenda Chalinze kwenye kituo kikubwa na ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme Kutoka Singida, Arusha na Manga umefikia asilimia 96.1. Aidha, tumepeleka umeme kwenye vijiji 312 na vijiji 1974 vilivyosalia vinatarajiwa kufikishiwa umeme na kumalizwa kabisa ifikapo Disemba mwakani. Katika kipindi cha mwezi Aprili hadi Septemba, pia tumeweza kukamilisha mikataba yote muhimu ya ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Hoima Uganda hadi Tanga, na serikali imetoa shilingi bilioni 259.96 kununua hisa kwa asilimia 15 za umiliki wa bomba hilo ili kuhakikisha kwamba thamani ya fedha inayotolewa inaendana na kazi ili kuhakikisha kwamba thamani ya fedha inayotolewa inaendana na kazi inayofanyika. Serikali inajiandaa kufanya ukaguzi kwa matumizi ya fedha zote zilizotumika kwenye miradi ya maendeleo kulingana na ujenzi halisi unaofanyika katika miradi yote mikubwa. Tunakwenda kufanya ukaguzi wa thamani ya fedha kwa mradi, lakini na ujenzi wenyewe, engineering ya miradi yenyewe. Kwa upande wa teknolojia ya habari na mawasiliano, tumejenga kilomita 409 za mkongo wa taifa. Tumefikisha mawasiliano katika kata 132 na kuongeza idadi ya kata zilizowekewa miundombinu ya anwani ya makazi kutoka 117 hadi kufikia 135. Zaidi, tumeondoa VAT kwenye simu janja, vishikwambi na modem. Hii imesaidia kuongeza watumiaji wa simu kutoka milioni 52.9 hadi kufikia milioni 55.4 leo hii tunavyoongea. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, katika kipindi hiki cha miezi 6 tumefanyia kazi huduma zinazogusa wananchi moja kwa moja kama ifuatavyo. Kwenye sekta ya afya, katika kupambana na maambukizi ya uviko, tumefanikisha upatikanaji wa dozi milioni 1,518,400 kutoka kwa serikali ya watu wa Marekani na nyingine dozi milioni 165,000 tumezipokea juzi kutoka COVAX Facility. Tumeweza kufikia tarehe 5 Oktoba 21 hadi jana, takwimu zinaonyesha kwamba wananchi waliochanja ni 846,000 na hamasa inaendelea, kampeni zinaendelea. Ni imani yetu kwamba idadi ya wanaochanja itaendelea kuongezeka. Serikali pia imejenga kiwanda cha kutengeneza vifaa vya kujikinga na maradhi hayo kama barakoa na vifaa vingine pale Dar es Salaam. Mbali na shughuli za uviko 19, sekta ya afya pia imetumia shilingi bilioni 234 kununua dawa na pia bilioni 26.3 kununua vifaa tiba mbalimbali, yani digital x-ray, CT scan, MRI, PET scan, ultrasound, tissue processors na kadhalika. Na pia tumetumia shilingi bilioni 7.9 kununua mashine ya kupasulia ubongo bila kufungua kichwa, Angio suit, katika taasisi ya Moi. Zaidi, serikali imetumia shilingi bilioni 159 kuendelea na ujenzi wa miradi 25 ya hospitali za rufaa na mikoa na kanda kupitia tozo ya vile vile kupitia tozo ya miamala ya simu. Serikali imetoa shilingi bilioni 37.5 kujenga vituo vya afya katika tarafa 150 kati ya tarafa 207 ambazo hazina vituo vya afya. Na hii ni kati ya miezi 6 mbali yaliyosemwa na waziri wa fedha. Kwa hiyo sekta ya afya oye! Kuhusu elimu, tumetumia shilingi bilioni 145.58 kuharamia elimu bila malipo. Ndani ya miezi 6 bilioni 145.58. Waliosema elimu bila malipo imekwenda, kazi inaendelea kufanyika. Vile vile tumetumia shilingi bilioni 208.49 kwa ajili ya mikopo ya elimu ya juu. Kuhusu mikopo hiyo, Kwenye bajeti ya mwaka huu wa fedha tumeongeza kiwango ila kila anayestahiki kupata huduma hiyo aweze kunufaika na huduma hiyo. Vile vile mwezi Mei 2021 tulifanikiwa kupata mkopo kutoka Benki ya Dunia wenye thamani ya shilingi bilioni 972 kwa ajili ya kuimarisha elimu kwenye vyuo vyetu vikuu 14. Katika hatua nyingine tumeanza ujenzi wa chuo kikubwa cha ufundi hapa Dodoma kwa gharama shilingi bilioni 18 na kutoa shilingi bilioni 40 kujenga vyuo vya ufundi stadi kwenye wilaya 25 pamoja na vile vilivyosemwa na waziri wa fedha. Serikali pia vile havimo hapa, kazi inaendelea. Serikali pia imetumia shilingi bilioni 120 kujenga miundombinu ya shule za msingi na sekondari, ambapo shilingi bilioni 7 zimetokana na tozo za miamala ya simu ambazo zimejenga madarasa 560 ya shule za sekondari. Sekta ya maji, serikali imetumia shilingi bilioni 352 kutekeleza miradi ya maji. Aidha, katika kipindi hicho jumla ya miradi 328, miradi 311 vijijini na 17 mijini yenye thamani ya shilingi bilioni 109 milioni 125 imekamilika na kunufaisha wananchi wapatao milioni 2,300,000. Wananchi milioni 1,975,197 vijijini, 372,002 katika miji. Ndugu zangu, natambua kuna miradi ambayo imekwama kama mradi wa Same Mwanga ambao ni mradi muhimu sana, na nawaahidi kipindi kijacho cha miezi 6 tunakwenda kumalizana na mradi huo. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, kwenye miezi 6 iliyopita tumejitahidi kuimarisha mfumo wa utoaji haki pamoja na usimamizi wa sheria. Jumla ya mashauri 104,141 yalisikilizwa katika ngazi mbalimbali za mahakama. Aidha, katika jitihada za kupunguza mlundikano wa mashauri na kupunguza mzigo majaji na mahakimu, niliteua majaji wapya wa rufaa 7 na mahakama kuu 21 na pia kuajiri mahakimu 245. Hii iliongeza idadi ya majaji wa rufaa kutoka 17 hadi 24 na mahakama kuu kutoka 69 hadi 84. Tumekamilisha pia vituo jumuishi vya utoaji haki 6 vilivyojengwa kwa gharama shilingi bilioni 51.53 pamoja na mahakama ya hakimu mkazi Katavi na mahakama za wilaya Bunda, Chemba na Bahi. Ukarabati wa mahakama kuu 1 na za hakimu mkazi 2 na za wilaya 9 unaendelea. Na juzi hapa nilimuona Mheshimiwa Spika akishangilia kuwepo kwa mahakama pale kwenye jimbo lake. Naomba handkerchief. Sambamba na hayo, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ilifungua ofisi za wilaya 3 pale Kilombero, Serengeti na Karagwe. Aidha, kwa msingi wa kuheshimu haki, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka iliondoa mashauri 467 kwa kukosekana ushahidi wa kutosha na kutokuwa na tija ama maslahi kwa serikali kuendelea nayo. Vile vile, serikali imeimarisha mfumo wa utatuzi wa migogoro kwa kutumia njia mbadala za maridhiano, upatanishi na usuluhishi. Katika kipindi cha miezi 6, serikali pia imejitahidi kusimamia na kuimarisha misingi ya haki za binadamu, utawala bora, demokrasia na usawa wa jinsia. Kuhusu haki za binadamu, Tanzania imeshiriki kwenye vikao vya kikanda barani Afrika na ulimwenguni. Tumeweza kuwasilisha taarifa ya jitihada za serikali za kukuza na kulinda haki za binadamu na kupata fursa ya kufafanua misimamo ya serikali katika mambo mbalimbali yanayohusu utawala na haki za binadamu. Tumeendelea kulivalia njuga suala la rushwa, upotevu wa mapato na ubadhirifu wa fedha za umma, ambapo TAKUKURU kupitia operesheni zake ilifanikiwa kuokoa kiasi cha shilingi bilioni 2 milioni 750 Na kukamilisha uchunguzi wa majalada 302 na kufungua kesi 240 mahakamani. Aidha, tumeimarisha uhuru wa habari na wananchi kujieleza. Katika kipindi husika, televisheni za mtandaoni zimeongezeka kutoka 440 hadi 500 hivi sasa. Masuala ya usawa wa kijinsia na haki za makundi mbalimbali nayo yamefanyiwa kazi. Kumekuwa na ongezeko la nafasi za wanawake kwenye vyombo vya maamuzi, kwenye taasisi za umma na binafsi. Sambamba na hayo, nchi yetu imepata heshima kimataifa kuwa kinara wa masuala ya haki za usawa wa jinsia kiuchumi. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, katika kipindi hicho cha miezi 6 iliyopita tumeshughulikia masuala ya wafanyakazi. Watumishi 29,900 wameajiriwa. Watumishi 180,830 wamepandishwa vyeo na kulipwa stahili zao, na watumishi 8,202 wamebadilishiwa kada. Watumishi 30,228 wamelipwa malimbikizo yao ya madeni yenye thamani ya shilingi bilioni 55.75. Zaidi, serikali imepunguza makato ya kodi ya mshahara yani PAYE kutoka 9% hadi 8%. Sambamba na hayo, mifuko ya hifadhi ya jamii PSSF na NSSF imelipa mafao yenye thamani ya shilingi trilioni 1 bilioni 400 na 540 na pensheni ya shilingi bilioni 446 na milioni 93 kwa wanachama wao. Vile vile serikali imeendelea na jitihada za kupambana na umaskini ambapo kupitia mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF kaya maskini 879,670 zilipatiwa kiasi cha shilingi bilioni 71,395. Labda hapa niongeze kwamba katika mpango tunaouzindua leo tumetenga kiasi cha bilioni 20 ambazo zinakwenda kuongeza nguvu kwenye TASAF. Kwa masuala ya ardhi na makazi, hatimiliki 41,533 zimesajiliwa ikilinganishwa na hatimiliki 34,588 mwaka uliopita. Migogoro ya ardhi 745 ilitatuliwa kwa njia za kiutawala na mashauri 13,991 katika mabaraza ya ardhi. Jumla ya viwanja 232,232,596 na mashamba 353 yamepimwa. Hali kadhalika mashamba 11 yenye ekari 24,159 yamebadilishwa na kuyapanga kwa ajili ya matumizi mengine ikiwemo uwekezaji. Kama mlivyosikia juzi tu, timu ya mawaziri 8 wameanza safari za kuzunguka mikoani ili kwenda kushughulikia masuala ya ardhi yale walioyaanza kwenda kutoa mrejesho. Zaidi ya hapo, serikali imeliwezesha Shirika la Nyumba la Taifa kupata mkopo wa shilingi bilioni 20 kujenga nyumba 1,000 hapa Dodoma, na pia mkopo wa shilingi bilioni 173.9 kukamilisha miradi minne ya Morocco Square, Kawe pamoja na Regent Estate. Kwenye sekta ya mazingira, tumefanikiwa kukamilisha mapitio ya sera ya mazingira na kuandaa mpango kazi wa taifa wa hifadhi na usimamizi wa mazingira wa mwaka 2021 mpaka 26, kuifanyia marekebisho sheria ya usimamizi wa mazingira ili kutoa haki dhidi ya adhabu zinazotolewa kutokana na ukiukwaji wa sheria, kuandaa kanuni za udhibiti wa taka hatarishi, kuandaa kanuni za udhibiti wa taka za kielektroniki, kuandaa mkakati wa taifa mabadiliko ya tabia nchi na miongozo mbalimbali ikiwemo wa udhibiti wa ufafanuzi wa mazingira unaosababishwa na kelele, uchafuzi wa mazingira unaosababishwa na kelele za mitetemo. Aidha, ni juzi tu mashirika yanayoshughulika na mabadiliko ya tabia nchi yalishatenga fedha kiasi kizuri tu kwa ajili ya Tanzania, na fedha hizi zitapitishwa kupitia benki ya CRDB. CRDB ndio watasimamia fungu hilo. Aidha, tumeanza kushughulikia tatizo la maeneo Ya kufanya biashara kwa wajasiriamali wadogo, yani machinga. Huu ni mradi kamili unaokwenda kujenga masoko kwa ajili ya wamachinga ili tuweze kuweka vyema haiba ya majiji na miji yetu. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, wakati nikilihutubia Bunge tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka huu, niliahidi kukuza uhusiano na mataifa ya nje na kuimarisha ushirikiano na taasisi za kimataifa. Nafarijika kuona kuwa katika kipindi cha miezi 6 iliyopita tumeweza kutekeleza ahadi hiyo kwa vitendo. Tumefanikiwa kuendeleza na kudumisha ujirani mwema, urafiki, ushirikiano pamoja na kuimarisha uhusiano wetu na mataifa, jumuiya za kikanda na taasisi za kimataifa, huku tukilinda uhuru wa nchi yetu. Tumenyosha mikono au mikono yetu kwa wale wote waliotaka kufanya kazi na sisi, na tumeheshimu wale wote wenye misimamo tofauti na ya kwetu. Mimi, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Rais wa Zanzibar na Waziri Mkuu, tumefanya ziara za kidiplomasia ambazo zimekuza uhusiano wetu wa kikanda na kimataifa. Nchi tulizozizuru ni pamoja na majirani zetu wa Uganda, Kenya, Burundi, Rwanda na Zambia na vile vile Morocco. Aidha, miongoni mwa mikutano tuliohudhuria ni pamoja na mkutano wa Generation Equality uliofanyika Ufaransa na ule mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa uliofanyika New York, pamoja na mikutano ya kikanda ya SADC. Mbali ya mikutano ya ana kwa ana, tulifanya pia mazungumzo na mikutano ya mitandao na Rais wa China, aliyekuwa Waziri Mkuu wa Uingereza Tony Blair, aliyekuwa Chancellor wa Ujerumani Angela Merkel, Rais wa Baraza la Umoja wa Ulaya, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa, Rais wa Benki ya Dunia, Mkurugenzi Mkuu wa Shirika la Fedha Duniani, na matokeo yake ni huu mpango tunaozindua leo. Tumezungumza pia na mkurugenzi wa Shirika la Biashara Duniani, Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, pamoja na wafanyabiashara na viongozi wa makampuni makubwa duniani. Kupitia ziara hizo, mikutano na mazungumzo tuliyoyafanya, nchi yetu imeweza kunufaika kwa namna mbalimbali. Tumepata misaada na mikopo ya masharti nafuu yenye thamani ya shilingi trilioni 1.447. Aidha, tumesaini mikataba 31 na washirika wa maendeleo yenye thamani ya shilingi trilioni 6.3. Mafanikio mengine ni pamoja na yafuatayo: kupata ufadhili kutoka China kwa kutekeleza miradi ya kuzalisha umeme ya maji ya Ruhuji na Rumakali, kukamilisha kwa mikataba mikubwa ya ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima Uganda mpaka Tanga Tanzania, kuondolewa kwa vikwazo vya muda mrefu visivyo vya kiforodha kati ya Tanzania na Kenya vipatavyo 46 kati ya 64, na kupandisha kiwango cha biashara kati yetu mara 6 zaidi ilivyokuwa mwaka jana. Kupatikana kwa masoko ya bidhaa za nyama ya mbuzi, kondoo na ng'ombe nchini Saudi Arabia na visiwa vya Komoro, mboga mboga na matunda aina ya parachichi nchini Qatar, mabondo ya samaki, hiliki, nyama, karanga na maharage ya soya nchini China. Na majadiliano yanaendelea. Vile vile shirika la ndege la Ufaransa kama nilivyosema limeweza kuanzisha safari ya moja kwa moja kutoka nchini Ufaransa hadi Kilimanjaro na Zanzibar, na leo asubuhi ndege ya kwanza imetua. Shirika letu la ndege la Tanzania limeweza kupata kibali cha kufanya safari moja kwa moja kwenda nchi kadhaa ikiwemo Falme za Kiarabu na kupata fursa ya kuweka matangazo ya utalii kwenye ndege za Emirates. Jengine ni kwamba pori la akiba la Selous kubaki kutokana na majadiliano na uhusiano mzuri na nchi nyingine, walitupigia kura pori letu la Selous kubaki kunufaika na misaada ya kitaalamu na uboreshaji wa mapori chini ya mfumo wa urithi wa dunia. Lakini vile vile tumekuwa wenyeji wa mkutano wa 65 wa Kamisheni ya Afrika ya Jukwaa la Pili la Uwekezaji. Tumeweza kuchaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa mkutano wa 76 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Mara ya mwisho kushika nafasi hii ilikuwa mwaka 1991. Lakini pia tumekuwa mjumbe wa Baraza la Uchumi na Jamii la Umoja wa Mataifa ambalo linaratibu programu za kiuchumi na kijamii za Umoja wa Mataifa. Tumeweza kuwa mwenyeji wa kituo cha SADC cha uratibu wa kupambana na ugaidi. Kituo kile sasa makao makuu yatakuwa ni Tanzania. Tumeweza kusukuma lugha ya Kiswahili kuanza kutengewa fedha kiasi cha dola za Marekani 73,518 kwenye bajeti ya SADC mwaka huu kwa ajili ya kugharamia shughuli za kutafsiri nyaraka muhimu za jumuiya ikiwemo mkataba wa uanzishwaji wa SADC, itifaki na sera. Zote zitatafsiriwa Kiswahili na zitasambazwa kwenye ukanda wa SADC. Sambamba na hayo, kwenye kipindi hiki cha miezi 6, Tanzania imechangia askari 290 na kiasi cha dola za Marekani 882,473 kwa ajili ya kuwezesha ushiriki wetu katika operesheni za ulinzi wa amani katika jimbo la Cabo Delgado kwa ndugu zetu wa Msumbiji kwa kipindi cha miezi 3 iliyopita. Aidha, tumefanya jitihada za kuhakikisha kwamba Watanzania wengi zaidi wanaajiriwa katika mashirika ya kimataifa. Na haya ndiyo mazungumzo yangu na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa, na hilo tutaanza kuona matunda yake hivi karibuni. Katika kipindi hiki husika, Tanzania imefungua ubalozi mpya Vienna, Austria na konseli kuu tatu katika miji ya Lubumbashi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Shanghai na Guangzhou, China. Aidha, mabalozi kutoka nchi za Czech, Chile, Belarus, Colombia, Ireland, Uturuki, Italia, India, Australia, Ufaransa, Msumbiji, Burkina Faso, Somalia, Nigeria na Guinea wamewasilisha hati za utambulisho. Sambamba na hayo, jumla mabalozi 23 tumewateua na watumishi 137 wamepelekwa katika balozi zetu za nje mbalimbali na kwenda kufanya kazi ya kuiuza na kukuza mahusiano ya Tanzania na nchi nyingine. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, sekta ya sanaa na burudani ni miongoni mwa sekta muhimu na zinazokuwa kwa kasi nchini na ambayo inatoa mchango mkubwa kiuchumi na pia fursa nyingi za ajira kwa vijana wetu. Kwenye kipindi cha miezi 6 iliyopita, kwa mara ya kwanza tumeanzisha mfuko wa maendeleo na kutenga shilingi bilioni 1 milioni 500 kwa ajili ya kusaidia timu za taifa. Tumeitengea bajeti COSATA ili kuiwezesha kukusanya makusanyo ya wasanii, ambapo nimeambiwa kuanzia mwezi Disemba mwaka huu wasanii wetu wataanza kulipwa mirahaba kutokana na kazi zao wanazozifanya. Aidha, tumefuta VAT kwenye nyasi bandia na pia kwa mara ya kwanza tumeanzisha tamasha la michezo kwa wanawake. Tumeanzisha tuzo za wasanii na kuandaa tamasha la Afrika la urembo, utanashati na mitindo kwa watu wenye ulemavu wa kusikia, ambapo Watanzania 6 wamefuzu kwenda mashindano ya dunia nchini Brazil mwakani. Nitumie fursa hii kuwapongeza wawakilishi hao sita watakaoiwakilisha nchi yetu. Aidha, nawapongeza wasanii wetu wengine 6 waliofanikiwa kuingia fainali katika vipengee mbalimbali vya tuzo za Afrima za nchini Marekani. Wasanii hao ni Diamond, Ali Kiba, Marioo, Nandy, Zuchu na Rosary. Tuwape moyo, tuwapongeze na tuwaunge mkono. Kitakapokuja kipengee cha kuwapigia kura, tuwapigieni kura kwa wingi ili waibuke kuwa wasanii bora. Pamoja na michezo, wengine walioiwakilisha vyema nchi yetu kimataifa ndani ya kipindi hicho ni pamoja na timu ya taifa ya vijana wa chini ya miaka 23, timu ya riadha ya Olympic, mabondia Hassan Mwakinyo na Zulfa Macho, Na kipekee niwapongeze sana watoto wetu, timu ya Twiga, mpira wa miguu wa wanawake, kwa kuchukua ubingwa kwenye mashindano ya COSAFA jana. Na mara nyingi huwa ninasema watoto wetu wanawake hawa wanajitahidi sana. Ili ni kombe lao la 5 nadhani kuleta nchini. Hivyo niwaahidi kuwatambua. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, serikali kwenye miezi 6 iliyopita tumeendelea na hatua za kuimarisha makao makuu ya serikali hapa Dodoma, ambapo michoro ya ubunifu kwa ajili ya kuanza awamu ya pili ya ujenzi wa ofisi 22 za wizara na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali imekamilika. Kwenye bajeti ya mwaka huu wa fedha zimetengwa shilingi bilioni 300 kwa ajili ya kuanza ujenzi huo. Kwa ujumla naweza kusema kuwa kwenye miezi 6 iliyopita serikali imefanya mambo mengi licha ya kueleza haya machache. Na mambo hayo yote yamewezekana kutokana na ushirikiano wa Watanzania wote. Hivyo basi napenda kutumia fursa hii kuwashukuru Watanzania kwa ushirikiano mkubwa mlioutoa kwa serikali. Nashukuru pia watendaji wote wa serikali, bunge na mahakama kwa kutekeleza majukumu yenu kikamilifu. Na kwa namna ya pekee narudia kuwashukuru viongozi wetu wa dini kwa kuendelea kuliombea na kuliweka taifa letu mikononi kwa Mwenyezi Mungu. Waheshimiwa viongozi mliopo, wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, nimesema mengi. Hata hivyo, kabla sijahitimisha, napenda kueleza kuwa pamoja na mafanikio mengi tuliyopata kwenye miezi 6 iliyopita, changamoto bado zipo. Na moja ya changamoto hizo ni janga la korona. Ugonjwa huu una mabaya yake, una baraka zake. Baraka zake ni pamoja na haya tunayoyazindua leo, lakini una mabaya yake ya kutupunguzia watu wetu. Kwa hiyo bado ugonjwa wa korona ni changamoto. Hivyo nawasihi sana Watanzania tuendelee kuchukua tahadhari na pia kujikinga dhidi ya ugonjwa huu wa korona, ikiwemo kupata chanjo. Zaidi ya hapo, natoa rai kwa taasisi za serikali na sekta binafsi kushirikiana katika kubuni mikakati ya kukabiliana na janga hili kwenye sekta mbalimbali. Sambamba na hilo, kama mlivyosikia, mpango tunaozindua leo, sasa naingia kwenye mpango. Mpango tunaozindua leo utagharimu fedha nyingi. Utagharimu fedha nyingi kama mlivyozisikia kwa nchi nzima, Tanzania bara na Zanzibar. Upatikanaji wa fedha zile ulikuwa na mbinu mbinu hivi, lakini tunawashukuru Shirika la Fedha Duniani kwa kutuelewa. Tumejadiliana nao, wakaleta timu zao nchini, tukaendelea kujadiliana nao. Kwa wenzetu waliopokea fedha kama hizi, walikubali mzigo wote kuuelekeza kwa kiasi walichopata, kuelekeza kwenye manunuzi ya chanjo na vitu vingine vya kujikinga na korona. Kwa upande wetu tukasema hapana. Ili tuweze kukabiliana vyema na korona, lazima tuwe na maji, lazima tupunguze masafa ya wanafunzi kubanana, lazima tuwe na vituo vya afya vingi vitakavyoweza kutoa huduma zipaswavyo kuanzia ngazi ya wilaya au ngazi ya tarafa kule chini. Tuwe na vituo ambavyo vinaweza kutoa huduma ili korona ikipiga huko chini, vituo viko huko chini, na vivyo hivyo tunakwenda katika ngazi za juu. Tunawashukuru kwamba walituelewa na wakaridhia fedha hizi tuzitumie vile sisi tulivyoona inafaa. Kwa hiyo kama mlivyosikia kwamba fedha hizi zitatumika kutekeleza miradi ya maendeleo na kuboresha huduma za jamii kwenye sekta za afya, elimu, utalii na maji. Hivyo basi natoa wito kwa sekta binafsi kuchangamkia fursa hii kwa kuzalisha bidhaa ambazo zitatumika Kwenye utekelezaji wa miradi hiyo, saruji, mabati na mambo yote yanayotakiwa kwenye sekta za ujenzi. Kuna madarasa 15,000 na vituo vya afya 200 na vinakwenda kujengwa na kufanyiwa ukarabati. Tutahitaji mabati mengi, saruji nyingi, nondo nyingi na mambo mengine tele. Sekta binafsi ni waombe sana wachangamke, watunge mkono katika kuzalisha vitu hivi ili tusiwe na sababu ya kuchelewa kutumia fedha hizi. Fedha hizi ni za miezi 9 tu. Kwa hiyo niombe sana private sector wajitahidi kutuunga mkono. Lakini pia fedha hizi zinapaswa kubaki hapa nchini, kuzunguka ndani ya uchumi wa nchi hapa na zisitoke nje. Rai yangu kwa watekelezaji wa miradi mbalimbali ya ujenzi wa mashule, vituo vya afya na miradi ya maji, kuwatumia wakandarasi wenyeji na waliopo hapa nchini. Wakandarasi wetu kwa miaka mingi wamekuwa wakilia kuto kupata kazi za serikali. Sasa wakandarasi kazi hizi hapa, tunaomba sana na wenyewe wawe wakandarasi bora, wakandarasi wenye sifa ambao watafanya kazi kwa umakini, ufanisi na uwajibikaji mkubwa. Na ninawatetea wakandarasi ili fedha hii ilipwe kwao na iweze kuzunguka kwenye uchumi wa ndani hapa nchini. Pamoja na hayo, nitoe indhari kwa wasimamizi wa miradi hiyo kwamba muda wa utekelezaji wa programu hii ni miezi 9 tu. Nisingependa tushindwe kuzitumia fedha hizo kwa visingizio mbalimbali. Lakini mengine inayotaka kuyatolea au kuyakazia hapa na kuyatolea maagizo ni kwamba utaratibu wa manunuzi wa single source uruhusiwe kutumiwa kwa ujenzi na ununuzi wa vifaa ambavyo ukitumika mchakato wa zabuni ya kawaida ya ushindani utatuchelewesha na kuchukua muda mkubwa. Kwa hiyo tuende tukatumie utaratibu wa single source kwenye kutafuta wakandarasi, lakini pia kwenye kutafuta manunuzi. Kwa sababu utaratibu wetu ule, tenda miezi 3, sijui kufungua tenda, sijui kusoma tenda, kufanyaje? Hapana, twende na single source. Hivyo nashauri tathmini ifanyike mapema ya kubaini vifaa hivyo na idhini itolewe na Mamlaka ya Udhibiti wa Manunuzi PPRA ili vinunuliwe kwa utaratibu huo niliouelekeza. Lakini jengine, urasimu wa kupata msamaha wa kodi uondolewe kwa vifaa, bidhaa zitakazoagizwa kutoka nje ya nchi yetu katika programu hii. Waziri wa Fedha na Mipango na kuagiza kusimamia swala hili. Kuwa wepesi kutoa misamaha ya kodi kwa yale yatakayoagizwa nje kuja kutumika kwenye miradi hii. Jengine ni kwa mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali pamoja na mkaguzi wa ndani wa hesabu za serikali, yani Internal General Auditor, na waagiza kufuatilia kwa karibu matumizi ya fedha hizi ili kuhakikisha zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa na kwa thamani halisi, value for money. Swala jingine nalotaka kulitolea maelekezo hapa na niungane na Mheshimiwa Spika, kamati za Bunge kuhakikisha wanasimamia matumizi haya. Katika kutembelea miradi muende mkasimamie matumizi haya. Agizo jingine ni kwamba kuundwe kamati zitakazosimamia, lakini dasturi ya hii kumeshaonekana kuna fedha hapa, kutakuwa na utitiri wa kamati. Sitaki utitiri wa kamati. Kuundwe kamati za wataalamu, kamati za wataalamu katika ngazi ya mikoa watakaosimamia mpaka wilaya. Chochote kitakachotokea wilayani tunakamata kamati ya mkoa inayosimamia miradi. Hapo ndio tunaweza kuwa na responsibility inayoeleweka. Tukisema nani kampasia nani kampasia nani, hatutaweza kushika mtu. Lakini kamati zikiwa ndogo tunaweza tukashika mtu. Nikuagize pia Waziri Mkuu kwenye ile kamati ya kitaifa uongoze kamati hiyo na msimamie mpango mzima huu wa mradi huu wa maendeleo kwa wananchi. Jambo jingine ni kwa viongozi, watumishi na wazabuni Ili niliseme tu kwa wale wanaotaka kuzijua rangi zangu halisi. Mkinitizama hivi mnasema Mheshimiwa Rais ni mweupe, lakini nina rangi halisi. Kwa hiyo kwa wale wanaotaka kuzijua rangi zangu halisi, wajaribu kudokoa pesa hizi au wabadilishe matumizi ya fedha hizi bila maelewano. Ukiangalia programu hii, nchi inakwenda kuchemka. Kila kona ya nchi inakwenda kuwa na ujenzi, inakwenda kuwa na miradi ya maendeleo. Ni watake wakurugenzi wa halmashauri na timu zao kule chini kwenda kuisimamia miradi hii ipasavyo, kwenda kuhakikisha fedha hii inatumika ipasavyo. Kwenye fedha hii sina huruma na mtu, kwa sababu nina uwezo wa kupata mikopo mengine yenye unafuu ambayo itaweza kutusogeza kwa haraka. Tukivurunda hapa tayari tutakuwa tumejitia doa. Kwa hiyo sitakuwa na huruma na mtu atakaye kwenda kuichezea pesa hii, kuanzia mawaziri wangu chini kwa wakurugenzi na wanaowafuata. Kwa hiyo niwaombe sana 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 mkasimamie vyema miradi hii. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, natoa wito kwa Watanzania wote tuendelee kudumisha amani, umoja na mshikamano na hali kadhalika muungano wetu, ili tuweze kuwa na maendeleo ya aina hii. Leo hii nimeamua kuwaambia wananchi tumepata mkopo nafuu huu na tumepanga kwa matumizi haya. Nimefanya hivyo kwa sababu huu mkopo mtakuja kuulipa nyinyi, na lazima mjue umekwenda wapi, umefanya nini, wananchi wanafaidika nini. Kwa hiyo niwaombe pia, tukituliza amani, utulivu, usalama ndani ya nchi yetu, miradi hii itakwenda kufanyika kwa haraka haraka na wananchi wote kwa ujumla tutafaidika na mkopo huu. Lakini muwe na jicho la karibu katika miradi inayotekelezwa kule kwenu, na si wananchi wa kawaida tu, hata watumishi mlio kwenye halmashauri. Ukiona mambo yanakwenda ndivyo sivyo, bonyeza pahali tupate taarifa ili tufuatilie. Naomba wote tukae walinzi wa mradi huu au wa mpango huu. Naamini tukifanya hayo yote, nchi yetu itapata maendeleo kwa kasi kubwa, ikiwemo kufikia azma yetu ya kujenga uchumi shindani wa viwanda kwa maendeleo ya watu. Na kama ilivyoainishwa kwenye mpango wetu wa taifa wa miaka mitatu tunaoendelea kutekeleza, na kama alivyosema baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, aliwahi kusema inawezekana iwapo kila mmoja atatimiza wajibu wake. Kwa hiyo nasi tunaweza tukaufanya mpango huu ndani ya miezi 9 tu, ikiwa kila mmoja atakwenda kutimiza wajibu wake. Baada ya kusema hayo, sasa nitamke rasmi kwamba mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19 sasa umezinduliwa.
Naomba wote tusimame.
Nimuombe Mwenyezi Mungu aibariki nchi yetu Tanzania, atubariki wa Tanzania, na niwaage kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tupige makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais wetu oye! Tanzania oye! Mipango yetu ya maendeleo oye! Makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais.